Na tukisonga mbele, Kenya yajiunga na ulimwengu mzima katika kuidhimisha siku ya walinzi wa wanyamapori duniani. Maadhimisho haya yamefanyika mjini Nanyuki, lengo ikiwa ni kuwakumbuka walinzi waliouawa na kujeruhiwa wakiwa kazini na kusherehekea kazi wanayofanya ya kulinda hazina za asili na urithi wa kitamaduni wa sayari yetu, huku walinzi kutoka kaunti za Laikipia na Samburu wakikusanyika kwa hafla hiyo.
Kila tarehe 31 mwezi Julai dunia huadhimisha siku ya walinzi wa wanyamapori. Mwaka huu hafla hii imefanyika mjini Nanyuki iliyoleta pamoja walinzi kutoka kaunti za Laikipia na Samburu kukusanyika kwenye tamasha hilo. Nia na madhumuni ya hafla hii ni kusherehekea hatua walizozipiga katika kupunguza mzozo kati ya wanyamapori na binadamu licha ya changamoto wanazozipitia.
As a ranger ni kuna challenges hizo tumepitia na ziko mingi, na rangers wako na stress. Juu sahizi venye tunakaa kule, tuko kwa msitu, unakaa kwa msitu unafanya kazi mpaka jioni, hata usiku naito bado unafanya kazi. So sahizi venye tumekuja kupatana na wenzetu tunafurahia sana, hata hiyo stress inapungua.
Katika kikao hicho, walinzi hawa wameonyesha furaha zao za kuhakikisha kwamba kadri teknolojia inavyozidi kuboreshwa ndivyo kazi yao inavyorahisishwa ikilinganishwa na hapo awali.
Teknoloji imekuja kusaidia wanyama kama ranger, ushirikiano wetu na KWS. Sasa kwa mimi maoni yangu enyewe wanyama siku hizi kuna wachungaji wengi kama KWS Conservancy, macho imekuwa wengi. Siku hizi kuna zaidi ya faru 1,000 inaelekea Kenya na zaidi.
Rose Malenya, msimamizi wa shirika la wanyamapori nchini kaunti ya Laikipia, ameeleza kuwa kuungana kwa walinzi hawa kutaboresha uhusiano wao kikazi na shirika la KWS.
Tumeifanya hii siku ya leo ili kuleta hapa mahali tuko sasa, tuko na askari 250 ambao tumewaleta pamoja kutoka haya maeneo yote, tukuje tukule pamoja, tuzungumze. Mumeona tumekuwa na counselors hapa wa kuongea, kwa sababu askari pia wana milimbuko ya mawazo, na tumeleta counselors wawazungumzie, ili pia tushirikiane, tu exchange ideas na tukule pamoja na tulale pamoja.
Huku haya yakijiri, maafisa wa shirika la wanyamapori la Kenya kaunti ya Migori wameweka mitego ya kuwanasa fisi wanaotishia wakazi wa Lichota Suna Magharibi. Operesheni hiyo inalenga kuwanasa fisi wanaohama kutoka msitu wa Lichota na kuwinda wanyama wa kufugwa. Wakazi wa eneo hilo wameeleza hofu kwa jamii, wakibainisha fisi hauvutiwa na makaburi yenye kina kifupi. Wameitaka serikali ya kaunti kufunga uzio kwenye makaburi kufuatia sheria sahihi za afya ya umma.
Tumehangaishwa na wanyama wa porini kutoka katika Lichota Forest huko ambao wanakaa wamevamia kijiji chetu, wanatembea ovyo ovyo. Sijui hawa wanaletwa na kwa sababu kunaye cemetery karibu.
Ningependa kama serikali inaweza chukua hatua nzuri ambayo itafanya hii cement ijengwe mzuri, iwe na wall fence ambayo itafanya yale maiti ambayo zimezikwa kule ndani isifikiwe na hao fisi.
Kufuatia malalamishi haya, afisa wa afya wa kaunti hiyo Julius Nyerere amethibitisha mipango iliyoweka kusuluhisha suala hilo.
It's an area which is not fenced, but the plans are underway to have it fenced. We have also engaged the Department of Lands because we need to have a clear demarcation.
Nyabuti Jael, Runinga ya KU.